Na niwaibie siri, kama njaa zinawauma, nenda YouTube tafuta highlights ya mechi ya Yanga na KMC, mchana wako utakuwa vizuri kabisa. Katazame pasi za Pacome, katazame magoli, katazame ufundi wa Dickson Job, utanishukuru baadaye. Nitumie fursa hii kuwakaribisha kwenye mkutano huu mfupi kabisa wa habari, lakini pia niwakaribishe wanachama, mashabiki na wapenzi wa Young Africans ambao wanafuatilia sasa hivi mubashara kupitia Azam TV, lakini pia kupitia vyombo vingine vya habari ambavyo vinaruka sasa hivi moja kwa moja kutoka hapa hoteli ya Serena. Tumewaita leo kwa jambo kubwa moja moja tu ambalo lina vipengele vitatu ndani yake. Jambo lenyewe ni mchezo wetu wa marudiano wa Champions League hatua ya awali dhidi ya Asas kutoka Djibouti. Jumapili tulikuwa Djibouti, tukafanikiwa kushinda kwa goli 2-0, na Jumamosi hii panapo majaliwa tutarejea Tanzania kwenye mchezo wa marudiano dhidi ya Asas kutoka Djibouti. Na mchezo huu Mwenyezi Mungu akitujalia tukishinda, tutakuwa tumevuka kwenye hatua ya awali, tumekwenda kwenye hatua inayofuata, ambayo hatua hiyo ndio itakuwa imeitenganisha Young Africans na group stage ya Champions League msimu huu. Mwenyezi Mungu akitujalia tukimkanda tena Asas nyumbani, hatua tutakayoingia hapo mbele ndio hatua ambayo imetutenganisha Young Africans na group stage ya Champions League. Group stage ambayo tuna zaidi ya miaka 20 hatujaicheza. Group stage ambayo kila mwanachama, kila shabiki wa Young Africans anaisubiri kwa hamu. Tushafanya vizuri kwenye CAF Confederation Cup msimu uliopita. Kombe la shirikisho tulikwenda hatua makundi, tukafanya vizuri pale, tukaenda hatua robo finali, tukaenda nusu finali, na Mungu akatujalia tukaiona mpaka hatua ya finali. Sasa tumekuja kwenye Champions League na tulishakuwa wazi kwenu mapema kabisa kwamba lengo namba moja la Young Africans msimu huu kwenye michuano ya kimataifa ni kuipata hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Na kuifikia hiyo hatua, tumeanza mchezo ugenini kule Djibouti tukashinda 2-0. Sasa Jumamosi tutakuwa Dar es Salaam kumaliza mchezo wa hatua ya awali dhidi hawa hawa Asas. Na tukishinda mchezo huo inshallah, maana yake tunakwenda kwenye hatua ambayo sasa hiyo hatua hiyo ndio imetushikilia sisi safari yetu na hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Kwa niko hapa kuwakaribisha kwa wingi Jumamosi pale Azam Complex majira ya saa 11 kamili jioni, ambako Young Africans tutakwenda kucheza mchezo wa marudiano, ni mchezo wa nyumbani dhidi ya Asas kutoka Djibouti. Mchezo huu haujamalizia kama watu ambavyo wanasema. Michuano hii ya Afrika kwenye hatua hizi za knockout, nyumbani na ugenini, watakiwa makini kweli kweli. Unapomdharau mpinzani kwa sekunde moja tu, mechi inabadilika. Mifano iko mingi, wala sina haja ya kuambia. Ziko timu zilikwenda ugenini zikapata ushindi wa goli 2-0, zikaja kukandwa 3 hapa Dar es Salaam. Kukumbusha hili ni kuwaambia mashabiki na wanachama wa Yanga, hatutaki kudharau mpinzani hata kwa bahati mbaya. Hata kwa bahati mbaya tukasema ile mechi imeisha, mechi bado. As long as tuna dakika 90 za kucheza, na wale ni binadamu, wale ni binadamu, wana miguu kama sisi. Mechi inaanza pale, wamepata moja, pressure inaanza kuwa kubwa. Kwa hiyo mechi dhidi ya Asas haijamalizika, inamalizika baada ya Jumamosi saa 11 kamili jioni, kipenga kupulizwa, dakika 90 zimemalizika, alafu tunaangalia matokeo ya jumla, tumefuzu. Kwa hiyo niwaambie mashabiki wa Young Africans, msiingie kwenye mtego wa kuamini kwamba mechi imemalizika. Asas sio timu ya mchomo kama watu wanavyosema, na mmeona wenyewe tumecheza nao ugenini 2-0, kwenye ligi tumempa mtu 5. Maana yake.